Si tuende tuongelee hizi vitu.
Wako. Kaa huko kwanza, kaa huko.
Babe, sio hivyo.
Usinishike, usinishike, kaa huko.
Eh.
Ni malaya yako, kaa huko.
So utajam kitu yenye hujui kama ni ukweli ama si ukweli.
Sijui utaambiwa na nani?
Mi nitafanyaje?
Bullshit, si babes ni best yako. Anaongelea tu nini?
Hey, babe, si unamjua, si unamjua.
Anaongelea things from out of air.
Sasa ni aje mzee? Mko fiti? Mme subscribe huko ama hamna habari?
Hey, tuna subscribe nini kwanza?
Na nyinyi wa Kenya, Happy New Year kwanza. Mko poa?
Happy New Year. Tuko poa.
Poleni sana kwa kuharibia walk yenu. Sisi ni kuja hamjaoni sura before.
Hey, mi we ni mgeni kwangu.
Mgeni tu kwangu.
Ai, kwani mnajua kina nani Kenya? Unajua Ruto?
Ndio si tunamjua.
Hey, mtu lazima tumjue.
Sasa sisi ni lazima hii, hata sasa mkishikwa ati hamjaona sura kama hii surely. Are you fan of TikTok? Content creation, YouTube nini?
Yeah,
Labda yeye lakini si sana.
mi TikTok.
Ama boy nyinyi ndio mnafanya your fellow men hawana. Sasa mbona mtu support jamani? TikTok mami hujaona sura kama hii?
Kuwera tu.
Aki sijaona FYP yangu haija show up.
Never never.
Mm.
Ama unaijua tu ni ile tu nyinyi ni mahaters. Unajua pia mnaweza kuwa nyinyi haters na sijui, but anyway sina ubaya.
Mhm.
Mimi nawaomba tu on this year tumesema tunaanza na good vibes.
Mhm.
Ndio maana tunatembea estate to estate, if possible door to door. So next time hata mkiona nagonga kwenu, jua tu bado nimekuja kuomba support, assuming that labda watu wanijui, cause ukikaa kwa nyumba watu hawatakujua.
Mhm.
So lazima tutembee kwa ground, tuombe, tuulizie, tujikampenie, at least tufike pale na following.
Mm. Enyewe.
Kwa content creation, sijui kama mmesikia kitu inaitwa Comrades Flavor.
Comrades.
Flavor.
Flavor.
The only flavor in the city. The rest are spices.
Aki uko na mambo. Imagine mi sijawahi kusikia.
Yeah. Mko na data hapo, muangalie Comrades Flavor tu.
Eh, sijasikia bado.
Mjue kama nyinyi ndio mko nyuma ama ni mimi niko nyuma.
Mm. Kiasi tu tuangalie.
Kwani tunajulikana wapi? Ama hao subscribers wetu ni Wahindi?
Seme hivyo.
Unajua unaweza kuwa
Umesema?
Umesema comrades.
Comrades Flavor.
Mm. Comrades Flavor.
Hata kukutafutia ni free tu, unaleta tu na kutafutia, usi struggle.
Kwanza nitafutia. Mm.
This is what I do for free. Comrades Flavor.
Eh, au umempata?
Nishampata.
Mm.
So unaona, asante.
Mm.
Mm.
Lazima uanze na hiyo yako nimesubscribe pia.
Subscribe. Subscribe.
Subscribe.
491K subscribers. So out of 491,000 mmechoose tu msikuwe hiyo team jameni, but saizi mko part of your team.
Mm.
Tafadhali be our ambassadors, mkienda out there mtu show support.
It's okay.
Reason hata nimewasimamisha, which I felt important and I'm not biased because I have to tell everyone wenye mi husimamisha, especially nimeona karibu niseme mnafanana, iko hizi mapua ziko nje kabisa.
Yeah.
Hapa kufanana ni X.
Umeona yezi.
But you look good together, but hamfanani.
Haiwezi. Thank you.
Thank you.
Ama ni siblings na sijui.
Ah ah. Msipango.
Si ni
Oh.
Sina wapenzi.
wapenzi.
Hii ni mapenzi, wanasemanga ile mapenzi ikiwa fresh fresh bado mnatembea wawili wawili. Msijali, hata sisi kuna time tulikuwa tunatembea tembea hivi.
Mm.
Yes, mkiendelea hivi mtakuwa mna drift tu, unapata sasa ile time
Eh, I get.
Yeah. Honeymoon phase.
mna stay pamoja ama bado ni ya kutembeleana ndio
Eh, tunakaa pamoja tu.
Tunakaa pamoja. Si tunapendana,
pamoja.
Tunapendana.
imagine.
You look good together, ni sawa, hiyo sijakataa. Next month ni month ya mapenzi. I don't know if last month, last year such a month mlikuwa bado pamoja, were you together?
Yeah.
Tulikuwa pamoja.
Mlikuwa bado pamoja?
Tumekuwa for around 3 years pamoja.
Mmeona how many Valentine's Day? Two, hii ni the third one ama three of them? So
Three of them, this is the fourth one now.
Mm.
mnaenda the fourth one.
And the fourth one, yeah.
Yeah.
Congratulations bro. It's tough out here.
Jo,
So if you manage, all the best. Akupati stress.
zi.
Na akupati stress. Unajua pia mimi ni doctor wa mapenzi, you can always report kama did he take you out on Valentine's?
Stress. Imagine hakuna. Yeah, kind of, but unajua tulikuwa na budget juu bado tulikuwa, unajua tumemaliza shule as. Tulikuwa tuna date tukikuwa
Shule, high school ama?
Uni, uni.
campus.
Sitaki kuassume.
Eh, oh,
Tumaliza campus tu.
That
tulikuwa campus so tumemaliza.
Campus.
Yeah, on a budget.
He's just a good man.
Ah, but at least he did something, si ndio? It doesn't matter kama budget ilikuwa bora, alifanya kitu,
Yeah.
Yeah, mjadala nilikuwa that counts too.
which is good. At least at times pia when you get a good partner, show appreciation because these little moments mko nao together ndio what values you.
Yeah.
Na pia that's the only way mnaweza set example in future kids. Do you have kids?
No.
No, but tuna expect.
Oh, congratulations. How many months down the line?
2 months.
Congrats.
Thank you.
2 months bado ionekani bado.
Haionekani bado, but
Bado
So
siko.
naona tu.
hata mkimeza mnaweza muita hata Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Mm.
Nitawaletea gift za madini. But it's a good move.
Mm.
I hope it's something planned, si unplanned.
Yeah.
Yeah, it was planned.
Something but uzuri mshamaliza shule wote, si ndio?
Eh, tushamaliza.
So it's of no inconvenience to you.
Ko sawa.
Aliruka mimba. Mripoti tu mapema. Aliruka.
Haezi, kwanza ile alikuwa anaitaka.
Oh, so he was happy.
Haezi, he was happy.
Are your parents aware?
Yeah, babake na mamake wanajua, but with me bado sijaambia mom, but his parents wanajua.
Are you scared of
Tutawaambia tu time ikifika tu,
Tutaambia tu soon.
Time ishafika.
lakini si better way halfway wanajua, wazazi wake wanajua, wangu watajua tu.
Are your parents proud ama?
We are very proud. Hadi walituombea, akatuambia tuanze maisha vizuri, pole pole, step by step. Hiyo advice yote tu.
Mm. Ni wapoa.
Oh, so everything is cool with it and I'm proud.
Mm. Yeah.
Nilikuwa na carry reconnaissance last week but one when we began tena this journey of this year because we are celebrating our fifth anniversary in the channel come this year on June. So tumepambana pia all the way from 2021 to right now.
Mm.
It's not a joke na hatujui kulezi pia. Ndio maana I'm surprised kama mjui channel kubwa kama hii, you are missing a lot and at times you can even get arrested for just not knowing this channel.
Mm.
God forbid. So we had a plan carrying reconnaissance. Many people told us because last year on it was Valentine's, we took a good looking couple like you guys to Nyali because this is Lovers Channel.
Mm-hmm. Oh. Yeah.
Ini unakumbukanga high school, sijui time yenu ama time yetu kama ni same, but kulikuwa na vile vitu zinaitwa ma insider yenye ungetumiwa big up, unasikia sijui girls school inatumia so we came with a way of advancing this channel pia ya kupigana big up, ya kuambia your lover the best thing you've ever wanted to tell them, we document it for you.
Mm. Mm. Hey, yeah.
Na also surprising couples to kuwapeleka out wafurahie because uchumi, many couples wana complain uchumi, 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 so
Mm. Uchumi ni mbaya.
Tena mbaya.
we tend to come in between to help where we can as a way of showing good love.
Mm.
Tuna avoid kitu inaitwa single mothers. Unajua hii journey, asipokuwa part of that journey, this kid may suffer either mentally, because hii kitu pia it needs to.
Yeah. Hey.
So, unaona vile mnasema both parents, mko na both parents on either sides and it's a good feeling.
Yeah. Mm. Mm.
So siwezi taka because hii current generation sana single mothers ni wengi juu ya kiburi na single fathers.
Yeah. Mm.
It's not a good thing, but I'm glad that you are a responsible man vile amekusema, unless amedanganya,
Hapana, he's a good man.
and I believe you are also a responsible woman.
Yeah, exactly.
Wanasema time uko na mimba do not drink, ama unaonja
Eh, yeah. Ah, ah.
Yes.
au uonje, si ndio?
Eh, hata hawezi kubali nionje.
Ni mzuri, she's a good one.
She's a good one. She's a good one.
Mm.
So we said, where do we take some couple, maybe like you guys, maybe I can suggest for you, but watu wengi wali suggest we try it outside Kenya, Zanzibar si mbali, Zanzibar to where we can afford.
Mm-hmm.
Unajua kuna haja uambie watu Mauritius, na mimi mwenyewe sijaifika hapo.
Eh, na phone I know.
So wakasema Zanzibar, where they can even get temporary passport 1500, wafike Zanzibar within no day, wakae 2 nights, wajibambe.
Hiyo ni good idea.
Good idea.
Mm.
But sasa tukaambiwa na one of the sponsors, because pia we have several sponsors on board, si sisi peke yetu,
Mm-hmm.
ati you guys, what you do, maybe mmeona hizi shows and kama mmeona mnaweza tuambia, ushaona hizi shows za kutest loyalty yenye mtu anaangalia simu hivi hivi in YouTube, because zimekuanga common sana.
Eh,
Mliziona?
Nimeziona.
nimekutana na kadhaa.
Yeah, at times zilikuwa so common sana, na kama mmeziona na mjaona sura yangu ama zangu ndio hazitrend
Mm.
Zako hazijatufikia bado.
Si hivyo. Mm.
Hazijatufikia.
ama nyinyi tu ni haters,
Hai, it was kweli.
Ita kweli.
Hapana.
Hapana.
hamjaona hata ni sawa kama mjaniona. So wakaniambia do that show before Valentine's on random willing couple who believe they love one another, they are genuine with one another, they don't cheat one another.
Mm-hmm. Yeah.
If they accept, let's talk Zanzibar. If they don't accept, what else can I do? I don't know. Because you know yourself best. How genuine are you to your wife?
Very genuine.
And even mwizi ukimuuliza kama ameiba kitu hawezi kubali.
Haiwezi kubali.
So we can't know until we check the gadget. Between men and women, who cheat more?
Hey, man.
Why men? Mbona mnatuonea?
Hatuwaonei, but hiyo ni reality. Okay.
How is it a reality?
Ni ukweli, ni kitu yenye iko. Babes, mpaka tunaonanga mingi.
How? Anaona wapi?
Tunaona hizi tu YouTube, unasikia una FYP yako ina pop tu. You know, alimcheat, sijui alifanya nini. You people mko na vitu mingi zenye hazieleweki.
Ai, huu unaonaje?
Tuwekelea hapo. Hapana.
Hebu tutete, hebu tutete.
Juu unatuonea hapo sana.
Sasa aje?
Unajua we are loyal to you, loyal to you peke yako.
Ukweli hivyo ndio inakuanga nowadays. Nowadays wanaume wengi ndio wanacheat kushinda wasichana.
Kwani kitambo wasichana walikuwa na cheat?
Like hapana, hiyo ni kitu iko ever since ever.
Can you forgive a cheating husband?
Yeah. Kama makosa yake iko forgivable, naweza msamehe.
How is cheating forgivable? Ama which one?
Like it depends amenicheataje. Unajua hadi kunidanganya hiyo ni amenicheat bado.
Ah, amelala na demu mwingine.
Eh, hapo kidogo naomba nijiondoe.
Huh?
Siwezi kubali.
Huwezi kubali. Kimakosa maybe alikunywa, kibahati mbaya aka.
Ah, we cannot. Mi siwezi kubali for real.
Sasa are you sure mko ready ni hizi answer? Ni aje mzito?
Fresh.
Mmesubscribe?
Oh, kwa?
Haya, hamna habari.
Jina ya channel ni?
Tafuta hapo Comrades Flavour.
Ko?
Comrades Flavour.
Spelling?
Comrades tu ya Comrades.
Comrade.
Oh, Comrades Flavor.
Eh.
The only flavor in the city. Na baby girl ni your wife.
Eh? Yeah, my wife.
Eh?
Hata mngesikia hii good news, mmekimbia sana. Sasa mnaenda class. Nyinyi watu hata nyinyi mlianza kuoana campus. You are not focused.
Mm.
Mnasoma saa ngapi na mnaanza? I hope mlipita.
Tulipita.
Yep.
Mlianza tabia mbaya kitambo before marriage. Na mimi hata kuku haijapelekwa kwenu. Is it fair? Sasa mwanaume akikuacha
Sijui hizi niache, unaweza niache.
Kuacha
Hizi niache.
until phone does your part.
Hakuna kitu hapa.
Hakuna kitu ya kuficha.
Hakuna kitu ya kuficha.
Mmejiamini
Mm.
Tunajiamini.
mbele ya kamera? Tusimame hapa kama mmejiamini. Mungu, watoto wakililia wembe wape mapanga. Kuja tu karibu. Si tuko sawa?
Nikaribia.
Wewe ndio uko na black, usimame katikati. Kuja tu katikati yetu and you break hizi colors zetu.
Mm.
Nianze na nani?
Au unaweza anza na
Today
Ladies first.
yangu.
being a Monday ni sawa.
Ladies first.
Sawa.
Acha nianze na ladies. Otherwise, advice to young girls they are falling in love. Najua you can't kosa something to tell them.
We wasichana. Tu be wise tu.
Waambie ukweli kwa kina ndoa inakaaje?
Mapenzi iko, mapenzi iko. Ukipata mtu mwenye anakupenda, pia we mpende.
Uko sure huyu jamaa anakupenda? Jua wanadanganyanga sana.
Ananipenda, imagine ananipenda, akoseje kunipenda? Babes, unanipenda?
Nakupenda sana.
Oh.
Ananipenda
La ni tamu hiyo, si ndio?
sana. When you find one.
Na ile time inaisha
We.
unalia, mko na excess, si ndio? Because that's normal.
Eh, lakini sasa hiyo ilikuwa kitambo, kitambo,
Hiyo ni past.
But ningekutana na nyinyi na wa excess wenu mngedhani mtaoana, si ndio?
it's past. Eh, lakini sasa ili happen, isha happen.
Ili happen, ili happen. Yetu ndio kudumu.
Mm.
Ndio wa kudumu.
Wakudumu tutadu.
Nyinyi ndio Patelo na Diana.
Na yeah, exactly.
Bas, acha ningoje, acha hii mic yangu niiweke hivi.
Hivi. Oh, ni Mike.
Eh, hiyo ni mic yangu hiyo. Mnavipamba. Nasema hii yenu ndio kudumu.
Hii ni ya wakudumu, tutadumu.
Ndio wa kudumu sasa. Mkuu, acha sasa mimi nikuchambulie hii simu kwa macho ya ndani. Uangalie ka hii Valentine's utasave, utalia. Uko na handkerchief in case.
Handkerchief ya nini, babe?
Kuna haja handkerchief.
Kuna handkerchief hapa.
Tena nakupenda atakupanguzia tu machozi in case.
Kuna haja.
Sasa tunaanzanga na exclusive words huku, najua. It's not personal.
Mm.
Tunaangalia tu search engine inatuletea kila kitu. Ukiwa kwa Messenger Ukiwa kwa inbox inaleta, tunaanza na horny.
Yeah.
Labda ameambia boy mwingine I'm horny. Shaitumia hiyo word? Unasoma results, unasoma results, usiseme oh.
Oh, not found.
Kwani ulikuwa una tense, umeitumia pale?
Hapana, si tense, niko tu sawa.
Did you come inside? Exclusive. Sasa tuangalie ina load, ina load bro. Ukiona ina load sana labda ni mingi.
We.
No results found. WET. Hizo ni vitu watu wanasema. Naona tu wetu, si wet. Squat. Unaweza pata. You're the first man to make me squat.
We.
Mi imagine nilipata kwa mtu. Nilikuwa napenda.
Ah,
Nililia. Lakini nikapona nikasema heri nivunje zenu pia. Unajua nikipata unagongewa hata mimi nakucheka tu. It's not personal. Juu hata mimi nilichekwa. Pregnant. Labda uliambia watu wengi. Oh, daku ya wasichana single. Hiyo single yake. Abortion. Maybe unadhani una expect mtoto na alishachujwa kitambo. Ah, hiyo haiko. Protection. Sio ni kitu kama hiyo hata nikienda protection. Raw. Unani disapprove. CD.
Nampenda.
na kudumu.
Condom. Utumiangi ama nini? Mbona sisi sioni? No results found. Ah, niangalie FUCK. Tuangalie DIC. Hizo ni exclusive, ndio maana nasema. Acha nikiangalia udaku pahali. 2 out of 2. Umeitumia pale. Wakuduma ni hadumu. Umeitumia pale.
I'm not sure.
Remember, remember, remember.
Sidhani.
You know you chat, so probably si kwako. Ama kuna mtu mlisengenya pale. You're not sure.
I'm not sure.
Bro, help me being sure. Wewe tu ngoja tu, sizienda anywhere na boy. Niko na yeye hapa. Naona with a good dick and fine face like Chris. Anytime from next week, I'm still looking for a hot guy. Chris alirelocate to Mombasa na sasa so far sina partner and I can only be comfortable with a good dick and a fine face like Chris. Tena kidogo I totally get you, naweza kukulink na Sam though ni kinda pointy. Dick wise is you to judge but ako experience ni account yake iliblow. Mnaweza kula watu wana chat. Ati, hey babes, ukimaliza utaniambia ati ni sawa, alafu ring light yangu ili break, sijui tutasaidiana aje. Aka bibi akakuuliza unaanza job when? At any time from next week I'm still looking for a hot guy. Chris alirelocate to Mombasa na sasa so far sina partner and I can only be comfortable with a good dick and a fine face like Chris. I totally get you. Naweza kukulink na one though ni kinda pointy. Dick wise ni you to judge but ako experience na account yake iliblow, mnaweza kuna ati sawa, you can arrange. I'm so broke as fuck saizi. I hope you can host. My place is messy na my guy is unpredictable. I wouldn't wish ajue niko only kumbe anaweza chizi na vile ni mtoto wa pasi.
What's happening?
Kuja tu, kuja tu,
Kwani what's not happening with
nitawapanga. Thanks love for the calls. 8th January. Remember such a message. Hey, I failed to tell you when it's totally fun. Full package than I expected. Thanks, we tried a session yet to wait for response, but zero regret. Thanks for having my back. I see you know my taste. At any time, babes. Hata ndio natoka Nax leo. See you in 9 calls. Do you remember any exclusive chats hapo? Ama bado ajui exclusive chats asomewe?
Hebu nione.
Probably you know the chats. For dicks to appear hapo, you probably know the chats.
Babe, wewe ni nani?
Babe, si mimi wako.
Sijakuuliza kama wewe ni wangu, nimekuuliza wewe ni nani?
Si mimi ni wako babe, sasa hapo nakupea jibu gani?
We ni nani? We ni nani? We na Chris ni nani?
Babe, hizi ni chats tu. There's nothing serious hapo.
Zi, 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 zi. Mi nimekuuliza swali, we ni nani?
Imagine mi ni mtu wako. Babe, imagine hakuna,
Unanicheza?
imagine I can explain. So nisaidie hiyo simu nikwambie. Mbona nisaidie?
OnlyFans. OnlyFans.
Nafanya kazi gani?
Wewe unajua ni nani ndo tumechat na hizo chats? Si unamjua?
We. OnlyFans.
Babe, acha kujam. Ni nini? Mi hata si mbona umejam hivyo na ni text tu.
Uko OnlyFans.
Wewe unajua wewe utanyamaza hii mdomo yako.
Wow.
Ni unyamaze bro.
Sasa ninyamaze basi.
Babe, naweza explain ni nini?
Una explain nini? Si uko OnlyFans, yes or no?
Siko like okay, niko but sifanyi shit huko, ndio nimeingia juzi.
Oh, unakunywa tu maji hapo, si ndio? We ni nani? We ni nani? Si unijibu.
Si mimi ni mtu wako.
Nafanya kazi gani?
Mimi nafanya call center. Nimejaribu kumpatia everything in life. Yeye anataka namnunulia, sema yeye anataka hii. Na mwacha kwa nyumba hajafanyangi job. Na mwacha na ring light yake, anaingia TikTok. Anafanya tu shughuli zake. Ring light ni hii kazi. Ring light ni kazi unafanya nayo?
Babe, I can explain. Si tuende, mbona tuko hapa?
Tunaenda wapi? Tunaongelelea hapa hapa hapa. Ring light ni ya kazi gani? Ni kazi unafanya nini ring light?
Bro, haufanyi poa.
Mi hata si umeniambia ninyamaze.
Haufanyi poa.
Mi hata nilinyamaza kitambo.
Imagine ndo nimeingia juzi huko. Okay, acha nikwambie ukweli yote sahi. Let me just be honest with you. Si unajua babes ni nani? Ni huyo msupa beshte yangu mwenye tunafanyanga naye most of the TikTok. So, sasa babes ulikuwa unaniambia utanibuyia gari.
Na matako yako wewe. Na matako yako sana wewe.
Babe, lakini mbona tu at the first, mbona tunaongelea hapa? Si tuende tuongelee huko
Tunaongelelea hapa. Ulikwenda kuongelea na Chris na wewe na huko, tunaongelelea hapa hapa hapa.
Imagine gosh, mbona unaifanya ikuwe big
Uko na mimba ya
Na nini na force uende
deal?
miezi 2. Babangu anakujua hadi, shakubariki hadi.
Usiingize wazazi hapa kindly. Wazazi hatufai kuwaingiza hapa at all.
Fuck off. Yaani wewe ni malaya.
Mi si malaya, mi ni mtu wako.
OnlyFans ni kazi gani basi?
OnlyFans mnafanyanga nini?
Utanyamaza ama utanyamaza? Kwanza umenibo tena sana.
Sasa ninyamaze.
OnlyFans ni nini OnlyFans?
Babe, si nilikuwa nadhania hiyo story na gari vile tulikuwa tumeongea, so
Mbona shule tu juzi, juzi, mtaka gari saizi ya nini? Juzi. Gari ya kazi gani?
babe, si tuende tuongelee tu kwa nyumba.
Zi, tunaongelelea hapa, tunaongelelea hapa.
Hata huyu mtu unamjua, umemjua saizi akituambia tulikuwa tuna si uchill babe, tulia.
Tunaongelelea hapa, sitaki kujua tunaongelelea hapa. Zi, mimi nimejam the fuck. Wewe ni nani? Chris ni nani?
We, so utanisaidiaje juu wewe ndio umeniharibia mtu
Kuna mimba ya miezi 2.
Sasa unaniambia ninyamaze.
wangu?
Mimba ni ya 2 months.
2 months.
Kwa sure hata ni yako.
Guy, unaona umeanza, si ndio?
Ah, tu hata 2 years.
Kwani hujapata kitu yenye unatafuta bro?
Si ndio hiyo
Umeshaniharibia maisha yangu already.
angalia tu hata hapo una chat tu. You have fucking
Bro, babe usimsikize.
Wa wa.
months you can still afford to smash surely.
Miaka 3.
Babe, mimba ni yako, si ya mtu mwingine.
Saizi siamini saizi hadi. Siwezi kuamini.
Babe ni yako.
Wewe ni nani?
Oh, oh.
Chris ni nani? Fanyaje we cheki?
Twende, twende tu please.
We cheki. Unachukua nguo zako, rudi kwa mamako.
Sasa nitafanyaje? Niko na mimba ya 2 months na ni yako.
Mi si yangu, si yangu, si yangu, si wewe uko na wewe uko na Chris hapa.
Wewe unajuaje si yako? Yani unapata tu random mtu tunakutana naye, utasikiza kenye nakwambia.
Si uko na wewe na Chris hapa. Zi, sikusikizi.
Sikiza, tunakutana tu na mtu from nowhere tu unamsikiza.
Zi, mimi sikusikizi. Si uko na wewe hapa na uko na Chris.
Sasa unasikiza mtu mwenye mimi na wewe tumekaa miaka ngapi?
Mimba ni yao. Mi si yangu, si yangu.
Unataka huyu anakuja leo hivi anataka kutuharibia.
Wewe ndio umetrua wewe miaka 3. Mimi ndio niko OnlyFans.
Excuse you, no, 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 that's not fair.
Mimi ndio niko OnlyFans, wewe ndio uko OnlyFans.
I'm not in OnlyFans, ndo nimeingia saa hizi juzi tu babe.
Ah, bullshit. Hii ni December, the hell.
Disemba na kwani tuko si tuko January, sijakaa huko sana babe. Mimi nakupenda. Me I was just trying to you need to tupate hizi vitu haraka.
Msipana na matako yake sana huyu. We cheki cheki, fanya aje, fanya aje, fanya aje, fanya aje. Je, vitu zako saizi. Arudi kwa mamako. Mpigie simu, mpigie simu.
So wewe naenda kwako wewe. Nakuja kwako wewe. Ni nini lakini mnatakanga nini?
Hata sina nyumba.
Cheki. Ye mkoro wako.
Babe, hebu usimsikize.
Si.
Mi hata sijaongea.
Kaa huko, kaa huko, kaa huko, kaa huko.
We.
Naishi YouTube.
Nikaribia tafadhali. Kaa huko. Kaa huko. Umsee ampata mimba yangu.
Niko na juu nampenda, nipeleke kwa wazazi wangu.
Sasa imekuwa msee.
Na akaniambia amempenda hadi. Sasa akaniambia amempenda, ako sawa na yeye.
We.
Akatuombea, akatupea baraka zao. Uko hapa OnlyFans. We had a plan, see. We had a plan. Na ume throw it away.
Imagine hizo wewe tu unakutana na mtu haujui kazi iko.
Juna kama tako yako, si ndio? Juna kama mjinga hivyo.
Ah, hizi hakuna kitu serious hapa.
Juna kama mjinga hivyo. Eh, cheki. Anyaje? Shika simu yako. Saizi kujia vitu zako.
Sasa wewe nenda kulala kwako wewe.
Nisikuone tena.
Amesema anaitwa comrade.
Kuone kwangu.
Nalala YouTube mimi, mimi sina kwa.
Sasa mimi unataka nifanye? Umeniharibia kila kitu yangu.
Cheki bro, nataka msupa ndio.
All I had imeenda hivyo.
Eh, hata kuna mimba na OnlyFans.
Kwa mangu nini?
Sisi tuongee kama watu wakubwa, ni nini?
Sawa. Zi, kaa huko, kaa huko. Mimi sitaki stori zako. Sasa kaa huko.
Ah, gosh.
Cheki.
Sasa umesema mi mimba nitaitoa, basi unitafutie pesa za kutoa mimba. Juu ya wewe unajua hii kitu umeiona saizi ni ukweli, si ukweli?
Pigia Chris na wewe na kutumia pesa ya kutoa mimba. Juu si yangu. Si yangu the hell. Si yangu.
Watu unapatana na vitu all of a sudden umejam, umeprove. Ni mtu tu ametoka penye ametoka, amekuja, ametusimamisha hapa, alafu all of a sudden ati anapata message kwa simu yangu. Unakanga na hii simu mbona hujaipata? Eh?
Nongo umeficha. Nongo umeficha maneno.
Sasa hii ndio nani ameipata?
Nini amepata? Mimi sijui story yako wewe. Cheki, huyo malaya unafanyanga huko, endo uifanye. Pate pesa yako, utoe hiyo mimba.
Yaani after nimekaa na wewe miaka yote.
Mimi najua si yangu.
Nimekaa na wewe miaka yote.
Wewe si ndio umetupa nje. Wewe si ndio umetupa.
Alafu saizi juu ya mtu mmoja kukuja hapa na message.
Issue si yeye, issue ni wewe.
Messages tu. Na si ati nilikuwa naongea na huyo Chris.
Wewe ndio ulikuwa OnlyFans.
Huu si Chris, huu ni beshte yangu.
Wewe ndio ulikuwa OnlyFans. Enda kwa OnlyFans. Ndio kwa OnlyFans. Wewe si ndio kuna Chris ndio kuna Wayne. Ni best yako unaongelea dick ya Chris na Wayne.
Si tuende tuongelee hizi vitu home. Ni nini mbaya babe?
Bullshit, tunaongelelea hapa, tunaongelelea hapa.
Umechange.
Tunaongelelea hapa.
Mbona umechange all of a sudden?
Juu kwa OnlyFans, una deal na Chris na Wayne hapo. Unaongelea msolombo yao huko. Sitaki kujua hiyo story, cheki.
We. Sasa wewe nenda kwako wewe.
As far as I'm concerned, hiyo mimba si yangu. Pigia Chris na Wayne wakusort.
Basi nipe tu pesa za kuitoa.
Z, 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 si ndio uliamua kwenda kwanza OnlyFans?
Juu mimi nitaambiaje madhe? Na sasa utaambiaje mamako na babako?
Namsho vile umefanya. Namsho tu hivyo, simple as that. Wewe ulifanya ujinga, ukaanzia upuzi yako.
Bro.
Ifanya aje? Pigia mkoro wako, umshow hivyo.
Usikuwe hivyo, si tuongee kama watu wakubwa.
Kaa huko, kaa huko, kaa huko, kaa huko.
Gosh. All of a sudden tena umeanza kusema nikae huko.
Kaa huko, sitaki stori zako.
Gosh.
Pigia mkoro wako, umshow story yote.
Oh my days.
In 30 minutes kujia vitu zako. Ishie.
Mi sasa siwezi lea mimba yenye si yangu. Like yenye, okay, si ati si yangu, mimba yenye umeruka.
Si yangu. Si yangu, si ni ya Chris.
Itabidi sasa nimetoa. Si ya Chris, ni yako.
Si ni ya Chris na Wayne. Mimi najua si yangu. Si yangu. Eh.
Sasa unataka nikwambieje ndio ujue si yako?
Yaani mkili wako najua mamake anafanya OnlyFans. Ni kamalaya mahali huko. Kama mkidi wangu alelewe hivyo, zi.
Sasa wewe, shida yako ilikuwa nini we na wewe?
Mtoto wangu atafanya hayo maneno. Cheki wewe kaa.
Umenia.
Unajinyamazisha hapa nini wewe?
Si umeniambia ni nyamaze.
Twende, mimi naenda kwako, jua hivyo.
Kwangu kudu.
Cheki bro.
Mi naishi YouTube kama utakaa YouTube.
Taka hiyo.
Ah, bro,
Jambo zako, pigia mkoro wako, ushow story.
Sasa mimi nifanye?
Chonjo.
Unaenda, wewe unaenda wapi hizi? Wewe unakutana tu na mtu, mbona uko hivi? Si tukae chini tuongee.
Cheki msee. Mchukue. Mwachana naye. Mchukue.
Sasa mimi nitafanya vitu zenye unapata hata hujui kama ni ukweli.
Hii bullshit yako.
Ume prove. Yako na prove gani?
Hii ni nini kwa hapa? Sasa ni text.
Tena simu yangu.
Sasa ni text.
Hebu mimi nipe pesa basi nijue vile najisaidia.
Ah, pigia Chris wako na wewe wako matako eh. Ni nini?
Sasa unanitusi.
Kana kutusi. Juma ya kubeba ujinga uende hapo.
We? Sasa wewe umefurahi?
Na ame take advantage, ame take advantage.
Umefurahi?
Sikwangi online sana. Sikwangi mtu wa nini wa TikTok hizo vitu zote.
labda kwa Telegram sahii huwezi jua.
Labda yako.
Sasa umetoka OnlyFans na Telegram tena.
Si ni macousins tu. Huwezi jua.
Eh, cheki. Cheki. Wewe malaya wako.
Babe, si tuende tuongelee hizi vitu.
Kaa huko kwanza, kaa huko.
Babe, sio hivyo.
Usinishike, usinishike, kaa huko.
Eh.
Yaani wewe malaya yako, kaa huko.
So utajam kitu yenye hujui kama ni ukweli ama si ukweli.
Sijui utaambiwa na nani?
Mi nitafanyaje?
Bullshit. Si babes ni best yako. Anaongelea tu nini?
Hey, babe, si unamjua, si unamjua.
Anaongelea things from out of air. Anaongelea tu hewa.
Mi nimesema ni true, nimekuambia ukweli.
Z. Z.
Sasa si nimekuambia ukweli ama?
Sio kweli yako imeharibu relationship. You are done. Chonjo.
Imagine utakuja kuregret.
You are done. Na regret nini? Regret kwa malaya. Tebuka huko. Fuck off. Check.
Sawa, huyo malaya tu ndo ulipea mimba ujue hivyo.
Hiyo mimba si yangu.
Uko sure?
Si yangu. Niko sure si yangu.
Uko sure? Uko sure?
Hiyo ni ya Chris na Wayne, si yangu. We cheki.
We.
Pigia Chris wako, pigia Wayne wako, akutumie hiyo pesa.
Umeongelea msolomba wao ni mzuri hivyo. Hiyo msolomba wao iende kwa hiyo mimba. Wapigiwa tume pesa, kwa hiyo mimba si yangu. Nataka kwangu. Leo utoke kwangu.
Sasa nitaenda wapi?
Nikikuona anywhere near my area.
Unataka niende?
I don't know. Mimi niko nashughulika na wewe.
Guy.
Nikikuona anywhere near that area.
Nini mimi ndo unaniruka saizi? Juu tu ya mtu tu.
Napigia masanse. Zi, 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 sitaki kujua.
To me, gosh.
Zi.
Who even does that?
Sio ndo malaya, sio mama kwa malaya sasa, sio mama kwa ho.
Okay.
Sasa
Mimi nimemaliza pango, ningependa mwende Zanzibar.
we cheki.
Sina say.
Cheki.
Usifanye nikupigie sahi.
Nakujia nguo zako in the next 30 minutes. I need you.
Hebu chill, so chill.
Tubu usinishike, unanishika nini?
Ni nini?
Ah,
Okay.
kujia nguo zako.
Sasa mi nifanye, naenda wapi surely?
Enda kwa hiyo Chris ndo wewe. Na upigie babe zako ende kwake. Mimi sitaki kujua. Wewe ishia. Sawa. Sitaki kuona anywhere.
Imagine you could just have listened to me.
Bullshit, nasikiza nini hapo?
Ungenisikiza tungeenda tukae chini tuongee juu.
Tunaongea nini hapo kuongelewa?
Ati huu ni random person
Bro,
Wewe ndio umesema,
ushimuona.
huyo
Hata
sisi ni men
anakuenjoy.
sijawahi muona. Wewe nyamaza.
cheat more than women.
Bro, huyo
Nyamaza bro.
Kwani kama umesema sisi vile men wamecheat more than women, kumbe ni wa kwanza hapo na mstari wa kwanza.
anakuenjoy, huyo anakuenjoy. Enda tu kazi,
Cheki cheki msee. Sasa mimi nishie.
enjoy.
Really?
Fanya aje? Fanya aje? Pigia Chris, pigia Wayne.
Sasa nitafanya nini wewe?
Wewe ufanye shughuli yako.
Oh, dem anakuenjoy bro.
Chuchu.
Wewe enda kazi.
So
Niko na anywhere near kwa gate yangu.
Lakini akumrudia, lakini ni shauri yako sasa.
Pigia masanse story. Sasa narudia malaya aje?
Anaenda tu kazi.
all of a sudden nimekuwa malaya.
Umekuwa malaya, umekuwa malaya. Umekuwa malaya. Juu God knows kuna ume wangapi kando apart from hao wawili.
Ati God knows. Sasa Mungu anaingilia na wapi na hii story?
Mungu anajua. Shetani basi, devil knows. The fuck?
Yaani wewe unakutana na mtu random. Unajua mimi kitu inanishangaza ni na tunatoka tu
Huyo anakuenjoy. Enda kazi.
Jaba. Jaba. Cheki, wewe cheki.
jaba tena. Mimi ndio unanifanyia hivi?
Fanya aje? Kujia nguo zako, shika mkono wako.
Sikuwe hivyo.
Kitu imeishia hapo, sawa? Fiti. Utaki story zako. Nichukue, kama unataka chukua.
Sasa wewe na hizi mama vitu zako.
Naishi YouTube. Si ulitaka kwenda Zanzibar?
Sasa unataka mimi nifanye?
Unaenjoy nini? OnlyFans unafanyia nini? Hmm?
Na utashinda umeniambia kwa story na OnlyFans. Sasa mimi sasa nafanya niko 2 months pregnant. Utanipea pesa za kutoa mimba juu sasa unaona mtu mwenye nilikuwa naye ndo huyo umefanya hapa sijui nini tumeachana.
Yeah. Hata sina do. Hata sina do. Enda tu ushago, si lazima ukae Nairobi.
Itabidi tu nimepigia. Sasa wewe nenda.
Enda ushago. Kuna wazazi.
Sasa hata usiniongeleshe. Na usiifanyie hivi watu. Kama unafanyanga hivi watu kuharibia watu relationships. Ndani utaenda mahali. Ndio manipuli zao. Sasa sijui nafanya. Watu wengine. Umeniboe kijana wewe.
Hata mi nimeboeka tu, sijali.
Sasa hii nafanya. Sasa hii naanzia wapi hii Nairobi?
Wazazi wako alive. Tu hiyo kitu tu, sisemi kitu.